Utumishi wa kila mtoto wa Mungu.
The stewardship, the stewardship is fellowship.
Utumishi ni ushirika na Mungu. Utumishi ni kanuni ya ukuu.
It's the principle of greatness.
Mathayo 23:11.
Matthew 23 verse 11.
Biblia inasema anayetaka kuwa mkuu kati yenu awe mtumishi wenu.
The Bible says, he who wants to be great among you must be your servant.
Watu wa Mungu nisikilize.
People of God, listen to me.
Kuna maombi tunaomba, Mungu niinue, Mungu niinue.
The prayers we pray, God lift me up.
Majibu yake ni nyenyekea, majibu yake ni tumikia.
The answers is humble yourself. It says serve.
Naye aliye mkubwa wenu atakuwa mtumishi wenu.
But he that is greatest among you shall be your servant.
Ukifikiria unahitaji kuwa mkubwa, kuwa mtumishi wetu ni kuibeba kazi ya Mungu, ni kuifanya kazi ya Mungu.
If you think you want to be great, be a servant. Our stewardship is to carry the work of God, is to do the work of God.
Sasa kuna aina za utumishi.
Other that ministry.
Kama hujazifanya hizi, usipende kuja kusema mimi sijui namtumikiaje Mungu.
If you haven't done this, don't say,
Kama hizi nitakazozitaja zote hamna unayofanya, nenda kazifanye zote, utajua kusudi la kimungu.
go and do all this. You'll know the first stewardship
Utumishi wa kwanza ni utumishi wa kuhubiri Injili na kuwavuna watu kwa Yesu.
is serving the Lord by preaching the gospel and bringing many to Christ.
Biblia inasema ni mizuri kama nini miguu yao waenezao habari njema.
The Bible says, how nice are the feet of those that spread the good news.
Ni mizuri kama nini miguu yao.
How beautiful are the feet, are the feet.
Mungu hajaweka kitu kizuri kwa ajili ya watu wachache, ameweka kwa ajili ya watu wote.
God doesn't place something beautiful for few people. He has placed for all people.
Kwa hiyo kama ni kwa ajili ya watu wote, kueneza Injili ni utumishi wa kila mtu.
If it is for all people, spreading the gospel, it is the stewardship of every man.
Hii sio kuhusu anayesimama kuhubiri madhabahuni.
It's not about that who is preaching in the altar.
Hii haimaanishi kufungua kanisa au kuweka kajengo uandike huduma fulani.
It doesn't mean you opening a church and writing a name.
Hii inamaanisha kutambua wajibu wa kuieneza Injili ya Kristo.
It means recognizing the responsibility of sharing the gospel of Christ.
Huu ni utumishi wa kuwaleta wengine kwa Yesu.
This is the stewardship of bringing many to Christ.
Huu ni utumishi wa kuwahubiria watu habari za Yesu Kristo.
It is to preach the gospel of Jesus Christ.
Ni utumishi wa kuvuna nafsi kwa Yesu.
It is to harvest the souls for Christ.
Unaweza ukawa daktari, ukawa engineer, lakini wito wa Injili ni kwa kila aliyeamini.
You can be a doctor, an engineer, but the calling of the gospel is to everyone that believes.
Usikubali kupofushwa na dini na kufunulia nuru ya Kristo.
Don't be blinded by religion. I open to you the light of Christ.
Wewe mtoto wa Mungu, ni wajibu wako kusema pendo la baba yako, na upendo wake ni huu, amemtoa mwanaye pekee ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
You as a child of God, it is your responsibility to proclaim the love of the Father. And this is the love. He has given his only Son. Whoever believes in him shall not perish, but shall have eternal life.
Kwa hiyo kila mtu jenga hiyo tabia ndani yako, waambie watu how beautiful are the feet of them that preach the gospel of peace and bring glad tidings for good things.
Everyone, build that habit in you. Share with people. Ni mizuri kama nini miguu yao wahubiriwa habari ya mema.
Maana yake wewe unapeleka habari za amani.
You bring the tidings of peace.
Hiyo inaitwa huduma ya upatanisho, reconciliation, the means of reconciliation.
That's called the stewardship, mediation, reconciliation.
Because to every child of God is given the word of reconciliation.
Kila mtoto wa Mungu amepewa neno la upatanisho.
What is the word of reconciliation?
What's the word of reconciliation?
You know, I heard someone says we are as men of God, God and people.
Kuna mtu anasema tuko katikati ya Mungu na wanadamu.
No, we are not between God and people.
Hatuko miongoni katikati ya Mungu na wanadamu.
We are not the mediator.
Sisi sio wapatanishi.
Jesus is the mediator. We preach Christ, who is the mediator.
Kristo ndo mpatanishi. Tunamhubiri Kristo ambaye ni mpatanishi.
Then people are reconciled with God.
Alafu watu wanapatanishwa na Mungu.
Number two, utumishi wa kuhudumiana na kusaidiana.
Namba 2, stewardship of serving each other and helping each other.
We call it service of ministering and helping to each other.
Huduma ya kuhudumiana na kusaidiana.
Kuhudumiana na kusaidiana.
Ministering to each other and helping.
Utumishi wa kuwasaidia wengine udhaifu wao ni utumishi wa kila mtu aliyeokoka.
The ministry of helping others in their weakness is the service of everyone who is born again.
Nisikilize mtu wa Mungu, siku umeokoka una wajibu wa kumsaidia mwingine.
Listen to me, man of God. The day you were born again, you have a responsibility to help another.
Sijaongelea hela, unaweza pia kumpa hela, lakini ni vibaya sana mwenzako kurudi nyuma kiroho, alafu na wewe unakaa naye hapo.
I didn't say money. You can give him money, but it is very bad your fellow to backslide and you are living with him.
Yesu akatoa mfano wa kumtambua jirani yako ni nani.
Jesus will give an example to recognize who is your neighbor.
Who is your neighbor? Do you know Jesus, how he defined the neighbor?
Unajua Yesu
Neighbor is not a person who is close with you.
rafiki, jirani ni mtu anayeweza kukusaidia kwenye changamoto.
Neighbor is a person who can help you in challenges. So be a good neighbor.
Kwa hiyo kuwa jirani mwema.
He said, Biblia inasema kwamba kwenye kitabu cha Warumi 14:1, 15:1 kuna maneno yanafanana.
Each other. The Bible says in the book of Romans 15 verse 1, 14 verse 1, help each other in the weakness of faith.
Anasema msaidiane udhaifu wa imani, kwa sababu mmoja anakula mboga na mwingine ana chakula.
One is eating vegetables and other
Kwa hiyo mwenye mboga asimhukumu mwenye chakula, msihukumiane, bali msaidiane udhaifu wenu.
you eat. Don't judge each other, but help each other in the weakness.
This is a call to a service of helping each other.
Huu ni wito wa kusaidiana.
Pray for you minister to your neighbor, to your friend.
Unamsaidia mwenzako, rafiki yako.
And that is how the church grow.
Ndivyo kanisa linakuwa. It is impossible.
Haiwezekani unaona mwenzako kabisa anaweza kurudi kwenye vishawishi vya kijinga, alafu unamchungulia, unamchungulia, alafu unakuja kuripoti.
You see your friend is backsliding and you're just watching. You're just watching. And then you're coming to report.
You are gossiping rather than helping.
Unasengenya badala ya kumsaidia.
We will ask you now, when you see that, ulifanya nini?
Tutakuuliza, ulipoona hivyo, what did you do?
Ulifanya nini?
What did you do?
Unakuta jamani, nimemwona fulani anakunywa pombe.
You come in, I've seen someone, he has drunk alcohol.
That's not the way of a believer to do things.
Hiyo sio njia ya mwamini.
You tell us, I found her and I went to talk to her.
Tuambie, nilimuona nikaenda kuongea naye akakataa.
Here she is. You help her.
Ulimuonya.
Romans 14 verse 1.
Warumi 14:1.
He said, him that is weak in the faith, receive ye, but do not doubtful disputations.
Yeye aliye dhaifu wa imani mkaribisheni, lakini msihukumu mawazo yake.
He's weak in faith.
Ni dhaifu katika imani, mpokeeni.
Receive him. Why?
Kwa nini?
Because you have the ministry of helping each other.
Kwa sababu mnao huduma ya kusaidiana.
There is a service of helping each other.
Kuna huduma ya kusaidiana.
He says, for one believe that he may eat all things, another who is weak eat herbs.
Mtu mmoja anayo imani anakula vyote, lakini yeye aliye dhaifu hula mboga.
And he says, let not him that eateth despise him that eateth not, and let not him which eateth not judge him that.
Hapo anasema yeye alaye asimdharau huyo asiyekula, wala yeye asiyekula asimhukumu huyo alaye.
Do not judge one's faith.
Kwa usihukumu imani ya mwana.
Are you listening? Wale walio wa roho, Biblia inasema wale walio wa roho wamrejeze kwa upole.
Those who are of the Spirit, the Bible says those who are of the Spirit, let them restore him in love.
Hiyo ni huduma ambayo kila mtu anatakiwa kuwa nayo.
Each one of us must have.
Sisi mpaka nikwambie, mpaka sisi tunaenda form 5 hatupangi kwenda kuwa wachungaji.
Until we are going to form 5, we never plan to be pastors.
Tuna ndoto zetu, huyo awe mwanasheria, huyo daktari, lakini hatukuacha kuwasaidia watu kumjua Mungu.
We have our own dreams to be a doctor and a lawyer. We never stop helping people to know God, to preach, to cast out demons, to heal the sick, preach, help youth to walk with God.
Tulihubiria watu, watu waliokoka, tulitoa pepo, ponya wagonjwa, hubiria watu wanaokoka, saidia vijana kutembea na Mungu. Huwezi kuwa umekaa unasema wito wangu ni nini?
You cannot just sit down and you're saying, what's my calling?
You are corrupt. Kwa sababu ukijua wito wako utawaharibu watu. Na ndio kilichotokea kwenye kizazi chetu.
If you know that calling, you now, well, that's what happened in our generation.
Vijana hawawezi kwenda hata kuhubiri mtaani watu waokoke.
No one, youth cannot go to preach in the streets, but he wants to tell him what.
Ila anataka mwambie ni nani? Ili akishaambiwa ni prophet, akaandika Facebook prophet so and so, alafu aanze kwenda live.
He wants to write in Facebook and he starts going live.
Can I prophesy? Can I prophesy?
Je, nikutabirie?
Tena yuko kifua wazi.
And it's just nikutabirie.
Can I prophesy? Hata character hana.
He doesn't have character.
Can I prophesy?
Nikutabirie.
Because you skipped the school, the classes.
Uliruka madarasa. Uliruka madarasa.
Wagalatia 6:1 unaiona?
Angalia Galatians 6:1.
Sasa ndugu zangu, mtu akafika katika kosa lolote, ninyi mlio wa roho mrejezeni upya mtu kama huyo kwa roho ya upole.
Brethren, if any man overtaken in any fault, restore such a man in the spirit of meekness.
Number 3, utumishi wa kuomba na kuombeana.
Number 3, the ministry of prayer and intercession.
You must know, for us to pray for others is a service.
Lazima ufahamu, sisi kuwaombea wengine ni huduma, ni utumishi wetu kwa Mungu.
It's our service to God. We pray for others.
Tunawaombea wengine, tunawaombea, tunaomba, tunaombea kanisa, tunaombea waongofu wapya, tunaombea watumishi wa Mungu, tunaombea waumini wote kanisani.
We pray for them. We pray. We pray for the church. We pray for new converts. We pray for men of God. We pray for believers in the church. Kuomba na kuombeana.
Praying and praying for each other for us.
One of the things that Apostle Paul insisted to churches is to pray for others.
Moja ya kitu Paulo alisisitiza kwenye makanisa ni kuwaombea wengine.
Na sisi nasi tuna dhamiri njema, tuombeeni.
We have a good conscience.
Pray for us.
Tuombeeni.
He urges men to pray.
He urged people to pray.
Kwa nini anawaambia? Kwa sababu anajua ni utumishi wa kila mtu kwenye kanisa.
Aliwaasa watu kuomba. He knows it is a service of everyone in the church.
Unauliza kuhusu kumtumikia Mungu na huna rekodi hata ya kupiga goti ukaomba kwa ajili ya mtu.
You ask about serving the Lord, and you don't have a record even of kneeling down and praying for one person.
Sasa ngoja niombe kwa ajili ya watu.
Let me pray for people.
Wathesalonike wa pili 3:1.
2 Thessalonians 3:1.
Hatimaye ndugu, tuombeeni neno la Bwana liendelee.
Finally, brethren, pray for us that the word of the Lord may spread.
Wewe unafikiri neno linaendelea tu kwa kuhubiriwa?
You think the word is spreading by preaching.
Unawaombea wanaolihubiri na kutukuzwa vile vile kama ilivyo kwenu.
You pray for those who preach, that be glorified even as it is with you.
Namba 4.
Number 4.